I hope mnamisi vitu kama hivi. Nikasema leo niwakumbuke wakuletea vitu kama hivi ambavyo ni vitu adimu, sio kila YouTuber anaweza akawafanyia kitu kama hichi, hasa Watanzania na wanaongea lugha nzuri kama ya kwangu. Ina maana lugha kimaanisha lugha nzuri, naongea lugha ya Kiswahili. Najua unajua maisha yetu ya Kitanzania, that's why ni ngumu kuleta vitu kama hivi. So leo nimekuletea hivi ndio vifaa ninavyotumia kufanyia kazi. Kwa nimeshoot music video mpya, mpaka sasa hivi bado sijafanya music video kutumia hii kamera, but hivi ni vifaa ambavyo ninavyotumia kufanyia kazi. So ukiona nimeshoot kipindi, nimeshoot project yangu yoyote ambayo nimeweka YouTube kwenye channel ya Celeb Africa TV, ukiona nimetengeneza content kwenye YouTube channel yangu, hivi ndio vifaa ambavyo ninavyoweza kutumia kufanyia hiyo kazi. So settings, leo nataka nikufundishe jinsi au nataka nikuelekeze jinsi mimi ninavyorig kamera yangu. Kurig kamera ninavyoipanga mpaka inakuwa kwenye format ya sehemu hii moja. Hii kamera nadhani mnaona iko separate separate. Kamera ni hii hapa. Kamera hii hapa ni C100 Mark II. Nadhani mnaiona C100 Mark II. Sio, umeelewa? Iko plain kabisa ikiwa haijaligiwa chochote. So natakiwa hii kamera tuirig, tuanze kuifunga mpaka ije kuwa rig. Kwa wanasema how to rig my camera, how to rig my setup, or yaani wanasema wazungu wanakuambiaga rig my setup, kama una rig yani kama kuifunga funga, kuipanga panga, kuiweka vizuri. So hiyo ndio inaitwa rig my setup. So mimi nataka nikufundishe ninavyo rig setup yangu mimi kama mimi. So naweza nikarig mimi ninavyopenda, wewe unaweza ukaja ukapata cha kujifunza. So tuna kamera kama kwambia C100, tuna hii hapa ni milimita 85. Watu wanazoea kuzijua sana hizi lens. Hii ni milimita 85. Hii inaitwa vintage lens kama watu wanaijua. Hii ni vintage lens milimita 85 kwenye rig setup yetu. Vintage lens. Alafu tuna Rode. Ni moja kati ya very expensive mic hii hapa. Hii ni mic ambayo ni very expensive sana. Hii ni Rode NTG3. Ni very expensive hii mic. Yaani unavyoiona ni very expensive sana. Alafu tuna hii bana lens naipenda sana. Hii ni 24-105. Hii ndo lens ambayo natembea nao all days nikienda kufanya kwenye kazi zangu. Nadhani mnaiona hii hapo 24-105, 24-105. Moja kati ya lens but hivyo. So nina lapel mic hiyo hapo. Hii lapel, yes, hii lapel ona kidogo focus iko out. So hii lapel iko na accessories iko moja hii hapa nimeivaa, nyingine iko hapa nimefunga juu ya kamera. Alafu nina hii, uzuri wa hii kamera ina hii hapa XL. Hizi zinajiita XL bana. Ukiwa na hii uhitaji kutumia zoom. So hii kamera yenyewe ina option ya kutumia direct. Unaja kutumia zoom recorder kwa sababu sauti inayotoka humu yenyewe ni sauti nzuri tu, huhitaji kuchukua kwa sababu yenyewe unaweza ukaimix hapo hapo. Huhitaji kutumia sijui zoom ili upate best sauti, lakini yenyewe inasaidia hapo hapo. So nina zoom recorder but naondokaga nao nikiwa nafanya vipindi vyetu vya habari vya TV. Sometimes nataka kuchukua content kwa ajili ya kurekodi. Hii ni zoom recorder H4. Mshazoea kuona H5, lakini hii ya kwangu naoitumia hapo ofisini hii ni H4n. So ukiacha hiyo kuna monitor. Moja kati ya kitu ambacho nakipenda sana, hii monitor inaitwa Feelworld. Monitor bana ni nzuri sana. Watu leo kutumiaga monitor kwa ajili ya kuona vizuri kwenye kazi. Monitor Feelworld ina kila kitu. Kasoro watu wanapenda SDI tu, yenyewe ina SDI na HDMI. So for me HDMI it's enough. Tunapenda SDI, go buy yourself, lakini me like naipenda sana Feelworld. So natumiaga napotokaga, pia natumiaga headphone. Moja kati ya headphone very expensive sana hizi hapa zipo. Alafu una hii cable. Watu wanaonaga cable za HDMI wanazionaga zipo nyingi, lakini amini amini mwanangu nachokwambia, katika HDMI zote ambazo umewahi kuona, hii kati ya zile expensive, hii ni inaweza kawa namba moja au namba mbili. Moja kati ya HDMI ambayo ni very expensive alafu kifupi. Hii unatumia kwa sababu ya kufunga kama monitor hapa, kamera hapa, na ina speed ya kutoa 4K. Unajua hizi now sometimes kama unataka kurekodi kutumia Ninja Atom, unajua zile Ninja Atom inatoa kama kamera yako inatoa output 4K Hivyo kama unatumia watu wanatumia mfano Sony A7S inatoa 60 bit, inatumia 60 bit kutoa kwenye Ninja Atom 4K 60 bit. So kama ukiwa na HDMI zile za kawaida ambazo hazina speed huwezi kupata 60 bit HDMI, lakini ukiwa na hii unaweza ukapata. So let's go kwenye setup kwanza, na nimesahau kuna hii hapa. Hii ni kama grip. Umeona hii grip inatoka inapanguka. Sasa unaiona hii grip. Umeona? Yes. Hii ni grip bana, yenyewe iko vizuri. Watu wanapenda kutumia magrip grip wananielewa nikwambia hii ni grip. So kwenye kuanza inabidi nianze kufunga grip. So naomba tuwe makini uangalie ninavyofunga hii grip. Kesho ukipata C100 na wewe utakuwa huna wasiwasi. Hii grip ina pini hii ambayo hii pini ina kama pini ya earphone. So hii pini ndio inaweka connection ukitaka ku record, ukitaka kuongeza aperture, ukitaka kuongeza aperture au kushusha ISO, whatever una control. Hapa unaweza kubonyeza uka zoom kupata setting hiyo, unaweza kuwa na control. Yes, kwa hiyo ili uweze kupata control lazima umechomeka hii vizuri. Kwa hiyo unaposhika hii, alafu mara nyingi unapofungua hivi make sure fungua kwa sababu ya kufanya usafi, na vifaa kama hivi vinahitaji kutunzwa vizuri. So kama vinahitaji kutunzwa vizuri, unatakiwa wewe pia mara kwa mara na mwenyewe huwa unavifanyia usafi, sio vinakaa vinapata vumbi kidogo vinakuwa vinakuja kukusumbua baadaye. So kama hivyo ninavyokuambia, nachukua hii na connect hapa. Umeona imelia ta. Yes. Ukishalia hapo unaigusisha. Unaona ukishachomeka hapo. Unaona ukishagusisha una haja tena kufanya sijui nini. Ukishagusisha unazungurusha tu hii. Kuzungusha hapo unafungua, ukizungusha kwenda mbele unafunga. Baada ya kusikia imelia kabisa katap. Sijui umeelewa? Yes. Make sure meno yanaonana vizuri, uwe makini kidogo. Yes. Yeah. Usiwe na haraka unapofanya hili jambo, uwe umetulia kwa sababu ni vitu ambavyo huwezi ukipata na hata ukivipata ni very expensive. Kwa hiyo huhitaji haraka ukiwa unafanya hii kazi. Ni kazi kidogo ambayo inataka utulivu. So hapo tumeshafunga hiyo. Tunafuata kuja kufunga tap handle. Hii wazungu wanaita tap handle au handle. Kwa hiyo hii handle ina meno yake hapa, yanakuja kusinki hapa. Kwa hiyo make sure unapokuwa unaweka kuwa makini, usitumie nguvu, usitumie haraka, kuwa relax. Then unapoweka make sure ifike hadi mwisho. Ukishafika hadi mwisho una place. Unaona hapa chini kuna hii kitu hii ambayo ni button ya kurock hii handle. Ina shake shake kama ina spring corner, bonyeza ubonyeze, alafu uzunguke kwa taratibu ili uone kabisa inafunga. Usiforce kwa sababu ni vitu ambavyo replacement yake sidhani kama inauzwa, labda ununue eBay kamera mbovu au ununue uje ufanye vitu vingine, lakini ni vitu ambavyo ni very expensive, vinahitaji matunzo. Baada ya hapo kuna waya. Hii tap handle ina waya. Huu waya ni waya muhimu sana, watu msipende kuukunja kwa sababu ukiukunja waya ukiharibika umepoteza details za hapa. Huu waya ndio una control button record, una control sauti ambayo kuja kuingia kwenye board la kamera, ina control hapa hizi handle inakuwa ina mic, ina control hizi waya zote mbili, na hapa ina control kuja kuadjust sauti. Kwa hiyo ni waya ambao unatakiwa kutunzwa, hautakiwi kuwa na mbambamba. Kwa hiyo nadhani mnaelewa. So ukija unakuja unachomeka hapo. Ukishachomeka hapo, waya una mstari mweupe na hapa kuna mstari mweupe umekaa kama mshale. Kwa make sure usije ukaweka tofauti. Make sure hii mistari meupe iendane, iende sawa. Ukiwa unaweka tu utaona. Umeona imelia katap. Hivyo ndio inavyokwenda. So baada ya hapo utakuja kuchukua lenzi. So unafungua hii lenzi, unaweza ukafunga kwanza kwa sababu usipende hii sehemu kuiacha wazi, kwa sababu hii ndio sensor yenyewe na sensor yake hiyo ni very expensive, haina replacement. Ikiharibika inabidi ukanunue kamera mpya. You don't need to expense, yani kwa sababu ni bora uache lenzi wazi, kwa sababu lenzi unaweza ukafanya replacement ukanunua lenzi nyingine, lakini sio sensor. So baada ya hapo unachukua unakuja unafunga. Ukija ukifunga hapa, hii ni red dot.
Umeona setup yetu ilivyo, mpaka hapa tupofikia tuko vizuri. Baada ya hapo unakuja kwenye kufunga monitor. Hii hapa monitor. Monitor mimi kwa sababu nimezoea kuitumia sana, sometimes ina huu waya ni mnene na ni mgumu na sitaki kuwa kutumia vitu rafu rafu, kwa unaanzaga kufunga HDMI. Nikishachomeka HDMI kuna out afu kuna in. Out iko hivi, ngoja nikuelekeze. HDMI ambayo inakuwa huku inatakiwa iingie HDMI in, sio out. HDMI inatakiwa iwe ni in, sio out. Kwa nini nakwambia sio out? Kwa sababu kwenye kamera ndio ina out, alafu huku inabidi iwe in ili uingie. Kwenye kuna hii HDMI ya out. Kwa mfano unataka kuona hapa alafu unataka uone na sehemu nyingine. So kwenye sehemu nyingine ndio unachomeka HDMI hapa out inampa monitor mwingine. So that's why hivyo. Kwa hiyo ukishachomeka kwenye in na kuja kutumia hii inaitwa mount. Hii inanisaidia mimi kwenye kufunga. So baada ya hapo nakuja kuipachuka hapa juu, nalegeza taratibu kila kitu, usitumie nguvu, usitumie haraka, tumia akili. Baada ya hapo unageuza kamera yako nyuma. Nyuma kuna option hii hapa ya HDMI kwenye kamera. Hii ni full size bwana. That's why watu wanapenda sana kutumia hizi kamera. Hata kwa live nini, kwa sababu hii ni full size HDMI, sio macro. Unakuja unachomeka. Ukishachomeka, yes, but unaweza ukaona kama huu waya umekuwa ni mrefu sana, unaweza ukafanya ukauzungurusha hivi. Lakini usiupinde. Ukishauzungurusha hivi ili kuokoa waya mwingine unaokaa ovyo ovyo, basi hivyo unaokoa space. Baada ya hapo unachomeka betri kwa upande wa kamera. Yes, hapo betri imefika. Alafu baada ya hapo unachomeka betri kwa upande wa monitor. Betri kwa upande wa monitor, yes. Okay, inabidi uangalie kwa makini, usiwe na haraka unapofanya hili jambo. Yes. Yes, hivyo. Ukishamaliza hapo unaona hii kamera, unaona monitor imewaka kuonesha kwamba inafanya kazi vizuri. So hapo ukiturn on camera, yes, ukiturn on camera utaona vitu kwa sababu kila kitu kiko on na hatujakosea kwenye kulig, unaona na display, that's why nadhani umeona imeonyesha. So na hata ukiona hapo, ukiwasha kwenye upande wa kamera hapo, unaona pia kwenye display ya kamera na yenyewe imeonyesha. So hivi ndio jinsi ambavyo ninavyo rig setup yangu mimi, wala sina noma. Yes, hii ndo setup yangu. So kuna hii mount hapa. Hii mount inakuja na hii tap handle inafungwa hapa, but mimi siitumii sana kwa sababu siitumii mic kufunga hapa juu. Kwa hiyo huwa naiweka ofisini hapa kwenye kabati, sipendagi nayo kutoka nayo kwa sababu siwezi jua huko anapotoka, sije siku nikaipoteza kwa sababu siitumii. Kwa hiyo sioni haja hii kukaa hapa juu. Kwa hiyo hapo umenisoma. Ndo nadhani unajuaga ukitumia hii inabidi ufunge hivi. So hii kuna mount yake ambayo unafunga hii, nadhani watu wanaonaga sana mtu amefunga hapa, nafunga. So kwa sababu situmii hii ndio maana mimi naweka pembeni. So hapa tumefunga lens 24-105 ambayo ni kit lens. So tunaweza tukabadilisha tukafunga vintage lens. Kwa inabidi tunazima, make sure unazima kamera unataka kufanya change. Unazima alafu unatoa, ukishatoa unakuja unafunga vintage lens hii hapa. Moja kati ya my favorite lens, ina shutter ya kutosha. Ukija ukiwasha, yes, yeah baba, yes, unaona na yenyewe imeshawaka inaonyesha. Hii ni 85, sasa nataka kuvuta kuanzia mbali, unaona hivyo. Yes, nadhani unaona nikivuta kuanzia kule mwisho. Yes, unadhani unaona. Okay, hii ndio setup yangu mimi naotumia nikiwa nafanya kazi kila siku all day, ninapofanya kazi zangu, ninavyoona content. Hivyo ni vitu kadhaa ambavyo natumia. So hii kamera yangu inasema kuchomeka kadi, kwa kuwa nilikuwa naonyesha tu, sina haja ya kutumia vitu vingi. So let me put my lens back. Make sure una shut down. Usisahau unazima kamera, ukishazima unachomoa lens, ukishachomoa lens unafunga another lens for unataka kufanya replacement.
Ya zoom. So yes, hivyo ndo hii ndo setup yangu. Naweza nikasogea hapo karibu ukaja kuona. Yes, hii ndo setup ambayo naitumia kwa ajili ya all days kazi zangu. Unaona, yes, hii inaonyesha hapa kabisa. Yes, kwa hii ni C100 Mark II. Kwa hii ndio jinsi ambavyo unapofanyaga kazi all days, nashikaga ikiwa iko hivi. So nikitaka kufanya vlog, so tujaribu, unaweza ka vlog kupitia C100. Hey, unazungusha tu. Unaweza ka vlog, but for now nimetaka kukufundisha tu jinsi ninavyo rig setup yangu. Kila kitu kiko poa. Naomba muendelee kusubscribe, kulike na comment. Naomba mshare hizi video kwa watu wanapenda filamu. Na chingine, pendeni kuniuliza maswali. Napokuwa mnaniuliza maswali ndo nakuwa napata content ya kuwapa, nakuwa nawapa ma idea, nakuwa nawapa vitu vingine tofauti tofauti. Uliza maswali kama na kitu la kufundishwa niambieni, njooni kwenye comment, kila kitu itakaa sawa. Nawapenda sana ndugu zangu, tukutane next week, kila kitu kiko poa.